Umdatul Ahkam, sio?
Naam.
Babu kaifiyatu salat.
Naam.
Babu kaifiyatu salat.
Naam.
Babu kaifiyatu salat ala nabii sallallahu alaihi wasallam.
طيب. Babu tashahudi.
Ile Abdullah bin Mas'ud anafikiri an Abi Mas'ud allamani Rasulullah, tumesoma hiyo.
Tushaisoma.
Tayeb.
Baada.
Sasa ni hadithi baada ya ile.
Naam. An Abdurrahman bin Abi Layla.
An Abdurrahman ibn Abi Layla.
طيب.
Imepokewa kwa huyu Abdurrahman mtoto wa Abi Laila.
طيب.
Qala, asema laqiyani Ka'b bin Ujra,
طيب.
nilipambana na huyu Ka'b bin Ujra, huyu kwa sahaba na huyu alikuwa tabiina. Faqala, yule Ka'b akamwambia, ala uhdia laka hadiyan, ala uhdia laka hadia, sikupi hidaya mimi, sikupi tunu na tamasha. Inna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume safari moja kharaja alaina, alitoka na sisi. Fakulna, tukamwambia mtume, ya Rasulullah, kad alimna, sisi twajua, kaifa nusallimu alaika, vipi sisi tutakutolea salamu wewe. Fa kaifa nusalli alaika, vipi tukuswalie. Katika hadithi ya nyuma tumesoma katika tashahudi mbili namna ya kumsalimia mtume. Twasema baada attahiyatu at-tayyibatu al-mubarakatu. At-tayyibatu, vizuri vote ni vya Mwenyezi Mungu, na hatukubali kitu ambacho si kizuri. Inna Allah ta'ala tayyib la yakbalu illa tayyiban. Huwezi kununua au huwezi kujenga msikiti kwa senti za riba. La yakbalu illa tayyiban, ni at-tayyibatu. Au watu pesa zao matata matata. Ndio ukaona ile misikiti ya zamani ina baraka, kwa sababu wale waliojenga walijenga kwa jasho zao, hawakupokonya watu. Kuna misikiti humu ni ardhi ni za ghusbi,
طيب.
utapokonya, utatukuaje ardhi ya mtu au ardhi Ya taasisi fulani ukaenda ukajenga msikiti. Mtume alinunua ardhi alipojenga msikiti. Inna Allaha tayyib la yaqbalu illa tayyiban. At-tayyibatu lillah. Assalamu alayka, salamu ndako wewe, ayuha nabiyu, mtukufu wa daraja, ewe mtukufu wa daraja. Si tu mtukufu wa daraja, wa rahmatullahi, na rehma za Mwenyezi Mungu. Wewe ndio rehma, inna arsalnaka rahmatan lil alamin. Si rehma tu, imetangulizwa rehma kisha wa barakatuhu. Na hapa ametangulizwa Mungu, ndio bora zaidi. At-tayyibatu at-tahiyatu at-tayyibatu al-mubarakatu lillah, kisha ndio mtume. Na zile katika salamu za mtume pia ziko kwa daraja. Kwanza ni kwamba umtambue ni ayuha nabiyu, ni mtukufu wa daraja, kisha ni rehma kwa Mwenyezi Mungu, wa barakatuhu, na baraka. Na pale unapomswalia yapelekwa direct kwake yeye, fulani akutolea, fulani akutolea salamu. Kinyume na fikra za mawahabi kwamba wewe mpaka salamu mpaka umwendee pale, kisha ndo ataambiwa fulani ndo ankuja ankulitolea salamu. Maneno gani? Kwa nini basi kitabu ikawa ni alaika, kwako wewe, kama wamuona wewe pale? Huwa link server iko open kwa kila mtu. Na lau kama ingekuwa asikia pale unapomwendea pale kaburini, kisha yeye akakujibu pale kaburini, ingekuwa si asalamu alaika, nasema salamu ala sayyidina Muhammad. Lakini imekuja kwa khitabu ya kafu ya kuwa ni wewe na yeye. Sasa hapa huyu ala uhdia laka hadiyan. Hadia ni kitu gani? Ni kitu wampa mtu, kitu kizuri, kitu tamasha. Ndio lugha iliyotumiwa. Akamwambia, inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kharaja alaina faqulna ya Rasulullah kad alimna, tulitoka na mtume sisi tukamuuliza, twajua kaifa nusallimu alaika, twakusalimu mara tano kwa siku, umetufundisha. Fa kaifa nusalli alaika, tukuswalie vipi? Faqulu, akatwambia semani, kaifa nusalli alaika, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashatuamrisha sisi namna kusalimu wewe. Mwenyezi Mungu asemaje? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, Mungu na mtume wake, na inna Allaha, Mwenyezi Mungu na malaika zake, yusalluna ala nabii, mswalia mtume. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sallu alayhi wa sallimu taslima, mswalieni mumsalimishe. Manake usalimisho wa hali ya juu kabisa. Hapa swala ya mtume ni tofauti na adhkari nyingine.
Adhkari nyingine mambo ya Mungu tu peke yake, hasbunallahu wa ni'mal wakil, wamwambia Mungu tu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Lakini kwenye hii Mwenyezi Mungu, wewe wamwambia Mungu mswalie wewe, si mimi namswalia. Allahumma, ewe Mola, wamwambia Mungu mswalie, kuonesha ule utukufu wa ile swala ya Mtume. Hakuifanya iwe direct kwetu sisi na Mtume, leteni mimi salamu yangu, kisha na mimi nitawajibu. Mungu asema mwenye kuniswalia, Mtume asema mwenye kuniswalia mara moja, basi Mwenyezi Mungu atamswalia mara 10. Si yeye atamswalia mara 10, ni Mungu na malaika watamswalia mara 10. Na kuswaliwa na Mwenyezi Mungu ni kufutiwa madhambi, na kuswaliwa kwa malaika ni kukuombea Mungu. Hapa aliposema fakaifa nusalli alaika, vipi tukuswalie wewe? Idh nahnu sallaina alaika fi salatina, sisi tushakuswalia wewe kwenye swala zetu. Mtume aliwaambia kulu, semeni. Na hii kulu ni amri, awaamrisha. Tena amri hii ni lilirshadi, kukuonesha njia ya sawa, na ni jawabu ya ile suali, ili irshadi apate yule mwenye kuongozwa apate kuongoka zaidi. Faqulu Allahumma salli ala Muhammad, msalie Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma, ewe Mungu, ay ya Allah. Na ye hii ni ya nida kwa Mwenyezi Mungu. Na swala kutoka kwa binadamu ni addua, wa min almalaika alistighfar, wa min Allahi arrahma. Kitu kimoja, lakini kitoka kwa binadamu ni dua, ikitoka kwa malaika ni istighfari, ikitoka kwa Mwenyezi Mungu ni rehma. Vitu vitatu vyote utavipata. Ukiambiwa kwamba mtu anna Allah salla ala nabiyihi, ukiambiwa kwamba Mungu amemswalia mtume wake, maana yake amemrehemu. Na ukiwaambia malaika amewaswalia waja wake ala almu'minina, maana yake wale malaika wawaghfiria dhambi, ya Rabbi ighfir lahum. Na ukisema sallaitu ala fulani, mimi nimemswalia fulani, manake nimemwombea Mungu. Hata kwenye Qur'ani inasema vipi? Surati Toba, wasalli alaihim, waswalie, waombee. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim, wale watu ambao wamesubiri kwa msiba wowote wakasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, basi ulaika watu hao salawatu min rabbihim, yatoka kwa Mola wao ile rehma. Tena wa rahma, Na yote ni maana mamoja. Katika hadithi nyingine Mtume asema salatullahi thanauhu alayhi, swala ya Mwenyezi Mungu ni kumsifu yeye inda almalaika, wa salatu almalaika adua, na swala malaika ni dua. Katika hadithi hii kuna mafundisho mengi sana. Fawaidul hadithi, faida yake ya kwanza ni kwamba huyu Ka'b bin al-Ashraf aradha ala Abdurrahman bin Abi Laila, alimzukia papa akamwambia, kuonesha saa zote wewe ukiwa wajua kitu utaka ushare ile kile kitu na mtu yule. Ni sahaba mkubwa, amwambia mdogo, njoo nikupe habari ili ukijuacho. Na pia vile vile kuna hadithi nyingi zimekuja watu ambao kwamba wamekwenda kwa wake zao wakawaambia, bwana, leo Mtume asema kadha kadha kadha. Wakisikiacho huwa wakitoa. Kisha kuonesha kwamba ile shauku ya kutaka kutoa, alimwambia ala uhdiyaka, ala uhdia laka hadia, sikupe hadia, sikupi hadia. Manake ni kitu ataka kunino. Na kisha taalim imeitwa hadia, kuelimisha ni tunu na tamasha, shinda sadaka. Weza kumpa mtu sadaka kitu akakitumia akamalizika, lakini elimu atakaa nacho milele, atafanya yeye na wewe utapata thawabu mwenye kuitoa ile elimu. Mtume alimwambia Sayyidina Ali wakati wa Khaibar, la an yahdiya laka Allahu rajulan wahidan khairun laka min humuri ni'am, kumuongoza mtu mmoja wewe ni bora kuliko kutoa mijigamia mekundu Mercedes Benz unzipaki 20 hivi ukampa mtu. Kumuongoza mtu mmoja bora kushinda zile. Kwa hivyo kuonesha fadhila ya kumwelimisha mtu. Pia tuoneshwa pupa la maswahaba la kutaka kutoa elimu. Na hapa tufundishwa ile tawassul na Mtume, mafungamano na Mtume. Kufungamana na Mtume ni kumswalia sana. Na pia hapa tufundishwa Mtume aliwaambia qulu, semeni, katika kuwafundisha. Faida ya 8, Ni atawassulu bi af'ali llahi azza wa jalla, ni tawassul. Tawassul kwa neno lake Mwenyezi Mungu, kama sallaita ala Ibrahima, kama alivyomswalia Ibrahimu, na nyinyi mswalieni. Na Ibrahimu imehusiwa kwa Ibrahimu, kwa nini isije mitume mingine? Huwa sammakumul muslimin, yeye ndo aliwaita nyinyi Waislamu, yeye ndo alimwambia Mtume kwenye Israi na Miraji, nisalimia ummati zako. Alitukumbuka mbele ya Mtume. Kwa hivyo Mtume saa zote ataka na sisi tumkumbuke Ibrahim mara tano, kama sallaita ala Ibrahima. Zile tawassul ziko nao nyingi. Kuna tawassul ambao kwamba ila Allahi biasmaihi, watawassal kwa majina ya Mwenyezi Mungu, imma kwa tafsil au moja moja, kama hadithi ya Mtume ilivyosema, as'aluka, na kuomba wewe ya Rabbi, bikulli ismin huwa laka samaita bihi nafsaka, kwa kila jina ulilolijiita wewe nafsi yako. Dua kubwa sana hili, umwambie Mungu, as'aluka bikulli ismin huwa laka samaita bihi nafsaka, kwa sababu Mwenyezi Mungu, katika Mwenyezi Mungu kuna walillahi alasmaul husna, Mwenyezi Mungu una majina mazuri, fad'u biha. Na moja katika hilo ni mujarrab, amelisita alijui alijulikane ni lipi. Au allamtahu ahadan min khalqika, walijua wewe au umewajuza watu wako fulani. Yule mtu wa Nabii Suleimani aliyoileta ile Balqis, aliyoileta ile arshi throne kutoka Yaman mpaka kwa Nabii Suleimani. Balqis ameondoka kule na akasema Nabii Suleiman akasema nataka ile throne ije hapa. Ifrutu min aljinni, kama ana saatika kabla an takuma min maqami, kabla hujainuka. Nabii Suleiman akamwambia la, umechelewa sana, hiyo ndefu. Akamwambia mmoja, qala alladhi indahu ilmun min alkitab, katika wafuasi wake binadamu, ana saatika kabla an yartadda ilayka tarfuk, kabla hujafumba na kufumbua. Yule alikuwa binadamu, alikuwa na nini? Ana ismu min asma'illahi, akiyaleta. Ukileta hiyo basi Mwenyezi Mungu papo kwa papo utapata. Ndo hii, au allamtahu ahadan min khalqika au anzaltahu fi kitabika, au uliteremsha katika kitabu chako, au statharta fi ilmi alghaibi indaka, au kimeathiri katika ilmu alghaibi kwako wewe. Hii ni tawassul umum. Kuna tawassul kwa yule matlub khas bil ismi al khas, Allahumma ighfir li maghfiratan min indika, nisamehe maghfira kutoka kwako, warhamni, unirhamu mimi, innaka antal ghafurur rahim. Pia mtu huomba ya ghafur ya ghafur ighfir li. Hadha tawassulu ila Allah biismi llahi min asmaihi. Kuna tawassul bisifatihi, kwa sifa zake Mwenyezi Mungu, kumwambia Mungu ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghith, ya Hayyu ya Qayyum birahmatika, kwa rehema zako astaghith, nataka msaada kwako wewe.
Allahumma inni astakhiruka biilmika wa astaqdiruka biqudratika. Kisha kuna atawassul ila Allah ta'ala biaf'alihi, kwa zitendo za Mwenyezi Mungu, kama ilivyo kwenye hadithi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sasa hivi wote ni tawassul ila Allah ta'ala biaf'alihi, kwa zitendo zake. Na nyingine, na rabi, atawassulu ila Allah ta'ala bil imani bihi, tawassul kwa imani yake, kumwambia Mwenyezi Mungu, Rabbana innana amanna, basi faghfir lana, tumeamini. Baada ya kuamini tunataka utufurie dhunubana. Kisha kuna tawassul bil amali saliha, tawassul ambayo kwamba ienda kwa amali mzuri, kama hadithi ambayo kwamba ni maarufu, ashabil ghar, watu walitoka wakaingia kwenye pango. Walipoingia kwenye pango, pango likazibika. Akasema la, sasa mmoja akasema asichana kutoka hapa kwenye pango hili, pango kuweza kunini mpaka tutawasal kwa amali zetu. Mmoja akasema nitaanza mimi, sema ya Rabbi, mimi nilikuwa na wazee wangu wawili vizere, ilikuwa mimi kwenda nikitafutia chakula nikawapikia chakula, sili chakula mimi wala watoto wangu, bali nenda kuwalisha wao. Siku hiyo nimekwenda, wakaenda wamelala, ndaa zimewashika wamelala, nikakaa nikakaa mpaka wakaamka, nikawatengeneza chakula, nikawapa chakula, kisha nikatoka na wao wamezukuru wakarudi kulala. Allahumma in kunta fa'alta dhalika ibtighaa wajhika, ikiwa mimi nilifanya kwa sababu ya kutaka rehma kwako wewe, fafarij anna ma nahnu fihi, tufariji. Pale pale ile pango ikatoka nafasi, lakini kiasi cha kwamba hawezi kutoka. Mmoja akasema, mimi ya Rabbi, nilikuwa na binti ami yangu, alikuwa nampenda sana, nikawa najaribu kumvuta lakini hataki. Akatokewa na haja, akanijia akamwambia na haja kadha kadha kadha. Nikatukua nikampa ile haja, nikamwambia nitakupa haja, lakini mpaka una mimi unikidhie nitakalo. Akamwambia nitafanya nini nitaka. Akakubali. Nilipokuwa tumeingia faraghani, akanambia usiivue pete yako, usiivue pete ambapo si mahali pake. Pale pale nikakumbuka, nikamuata, sikuweza kumfanya kitu. Nikamwambia nenda basi. Ya Rabbi, ikiwa mimi nilijizuia kwa sababu ya kutaka radhi zako, basi tufariji. Likafunguka. Mtu wa tatu akasema, ya Rabbi, mimi nilikuwa na mtu alikuja ataka nimkopeshe, nimpe gari, nikamkopesha.
Siku zikapita sana, ikawa mimi nina haja, nikamwendea nikamwambia nilipa. Akamwambia hawa mbuzi wote ni wako wewe.
الله أكبر، الله أكبر.
Yule bwana akaambiwa kwamba hii range yote ni yako, hao wanyama wote ni wako. Akamwambia vipi? Akaambia unipa mbuzi wawili watatu, inga haja yangu kamalizika, wale mbuzi wakazaana wakazaana mpaka hali ikawa namna hii. Kwa hivi hii mali yote ni yako wewe ya Rabbi, ikiwa mimi nilifanya kwa sababu ya radhi yako, basi fafarij anna ma nahnu fihi, tufarij. Hango akapunguka, wakatoka. Sasa hii ni nao ya tano, kisha kuna nao ya sita. Nao ya sita ni mtu atawassal kwa hali yake, amevikika, ana shida, kama alipokuwa Nabii Musa. Nabii Musa ametolewa Masri, fugitive, amekwenda mahali mgenini, hajui watu, kwa wale ni Waarabu. Akaona sijui hajui afanye nini, akakuja akaketi chini ya mti akasema, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, mteremshia kheri yoyote, mimi hali yangu taabani. Ile ni namna moja ya tawassul ya bihali al-abdi, kwa yule hali ya abdi yake. Kisha tutaendelea wiki ijayo tawassul ambayo kwamba biduai rajuli salih, na pia ziko karibu na namna tano ambayo nyingine hutiliwa utata wala hazina utata, lakini tawassul ni kitu ambacho kimethubutu kwa kila namna. Wallahu wa rasuluhu alam.